Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lingine ambalo mtoto afaa afundishwe ni umuhimu wa wazazi wake ambao waliomzaa. Na hapo utapata Allah jalla jalalu anawahusia, wasaina linsana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya almasir wa in jahadaka ala an tushrika ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Mwenyezi Mungu jalla jalalu anatupa wasia wanadamu tuwaheshimu wazazi wetu, wasia ambao kwamba tuwafahamu wazazi wetu ni nani, hasatan mama hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Kisha Allah jalla jalalu akasema anishkur li wali walidaika, mumshukuru Allah jalla jalalu na wazazi. Kisha akaendelea kusema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Mahalu shahid ni kwamba Allah hapa anatuhusia tuwafahamu wazazi wetu ni kina nani. Na mwanadamu anapofahamu ya kwamba Allah anamuhusia mzazi wake, tena waabudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bilwalidaini ihsana, akategemeza wazazi katika ibada ya Allah jalla jalaluhu. Utakapofahamu mzazi ni nani, basi maisha atakuwa ni najiha, mtoto atakuwa ni mwema, kwa sababu amemjua mzazi wake ni nani, na mzazi atakuwa ni mtu ambaye kwamba mwenye kujifakhiri kwa mwanaye, na watu watampigia mfano yule mwanaye. Kwa hivyo ni wazazi wafundishe watoto wao, wao wana thamani gani mbele ya watoto wao. Watakapowajua wale watoto thamani ya wazazi wao, basi moja kwa moja watafaulu duniani na kesho akhira, kwa sababu duniani na kesho akhira, fa inna ridha Allah fi ridha liwalidaini wa sakhata Allah fi sakhatihima, radhi za Mwenyezi Mungu ziko katika radhi za wazazi wawili na hasira za Mwenyezi Mungu ziko katika hasira za wazazi wawili. Wewe mtoto jua hili kwamba unapomkasirisha mzazi wako umemkasirisha Allah, unapomfurahisha mzazi wako umemfurahisha nani? Allah, kwa sababu yeye ndiyo chanzo au ndiyo sababu wewe uje duniani. Kwa hivyo wazazi, tuwafundisheni watoto wazazi ni nani au wana thamani gani juu yao, kama Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu alivyotuhusia tuwafundishe watoto wazazi wana thamani gani juu yao. Sallallahu qatakum ila liqa, fa shukran jazilan wa salamu alaykum wa afu minkum.